Ninavyokuwa nakushauri kwamba utumie mboga za majani mara kwa mara, hii sio kwa ajili yako wewe, sawa? Ila humo tumboni kwako kuna bakteria ambao wanajulikana kama microbiome, ambayo idadi hawa bakteria wako bilioni 40. Sasa unapokuwa unatumia mboga za majani mara kwa mara, ni kwamba unakuwa unawalisha hawa bakteria ili wazaliane kwa wingi na waweze kulindia kinga yako ya mwili. Na ndio maana huwaga ninashauri sana, epuka kutumia dawa za antibiotic, kwa sababu unapotumia dawa ya antibiotic ikiingia tumboni haitaangalia kwamba huyu bakteria ni mgonjwa au ni mzima, itafanya kuwaua wote kwa pamoja. Sasa inavyotokea kwamba hawa microbiome wanapungua, ndipo matatizo yanapoweza kuanza. Kwa hiyo pendelea sana kutumia mboga za majani kwa sababu inakuimarisha na kukuongezea kinga ya mwili na hawa bakteria wabaki katika idadi ambayo inastahili. Sasa basi, kwa kulijua hilo, niambie hapo kwenye comment utakuwa unatumia mboga za majani mara ngapi kwa wiki? Karibu sana na endelea kunifuatilia.